Ndugu watazamaji, leo nimewasogezea staili za kunyonya uume mkubwa. Kuna staili za kunyonya uume mkubwa. Huu ni mfano wa uume mkubwa. Kwa hiyo nimekusogezea ili uweze kufahamu kuwa uume ukiwa mkubwa ni staili gani ya kuanza kunyonya ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi. Kumbuka unapokuwa unanyonya uume hakikisha kama ni mkubwa, hakikisha kwanza unauosha vizuri, hatua ya kwanza, ili kama mwanaume ametoka kukojoa au ametoka kufanya mapenzi sehemu nyingine uweze kuondoa uchafu wake. Hatua hiyo ni hatua ya kwanza. Stage ya kwanza kunyonya uume, hakikisha kama ni uume mkubwa, hakikisha unaanza kunyonya. Huu ni mfano wa kichwa cha uume. Hakikisha unaanza kunyonya kichwa cha uume hichi hapa. Unaanza kukinyonya kwa ufanisi zaidi. Unakinyonya hususan katika mviringo. Huu ni mfano wa mviringo wa uume huu hapa. Ni mfano wa mviringo wa uume, yani kichwa cha uume si kuna mviringo wa kichwa. Sasa hichi hapa ndio unaanza kukinyonya kwa ufanisi. Unakuwa unakinyonya hii hapa. Unapokuwa unakinyonya kwa ufanisi kama hivi, basi utafanya mwanaume aweze kupata raha zaidi. Na pia hakikisha kama ni uume mkubwa, usiubinye sana, mwanaume atapata maumivu kiasi. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa unaushika kwa kiasi fulani, sio unaubana sana, unaushika kwa kiasi fulani, alafu unakuwa unaupekecha kiasi, unafanya mwanaume anakuwa anapata raha zaidi, na pia uume utasimama au utalinda kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hakikisha kama mwanaume ana uume mkubwa, unaanza kunyonya kichwa cha uume pia katika uviringo ule wa uume, kichwa cha uume. Utafanya mwanaume aweze kupata hisia zaidi na zaidi. Baada ya kufanya hivyo au baada ya kunyonya kichwa cha uume, anza kunyonya katika baada ya kutoka kwenye kichwa, basi kuna kifua cha uume unaanza kukinyonya kwa utaratibu hivi. Yaani unafanya mwanaume anakuwa anapata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaweza kufanya hivi ili uweze kufanya mwanaume uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa unapokuwa unanyonya uume mkubwa unafanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na pia aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa unapokuwa unanyonya uume mkubwa, unakuwa unaanza kunyonya kichwa cha uume, hatua ya kwanza, hatua ya pili au njia ya pili unanyonya kichwa na ni kifua cha uume. Kifua cha uume ni kutoka kwenye kichwa. Unakinyonya, unaviringisha hivi. Lakini pia kumbuka, unapokuwa unanyonya uume mkubwa usio na mate mengi, kwa sababu utafanya mwanaume asipate raha zaidi. Kwa hiyo unakuwa unanyonya kifua cha uume kwa taratibu hivi. Baada ya kumaliza hivyo, basi unaanza kunyonya wote uume. Lakini unapokuwa unanyonya uume unakuwa yaani unaweka mate kiasi, afu unaanza kumungunya taratibu. Na pia mkono wako mmoja unakuwa unachezea korodani. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kama mwanaume wako ana uume mkubwa, basi vyema zaidi kufuata hizi hatua ili uweze kutengeneza uume ukawa vizuri zaidi, na pia ukaingiza katika uke wako ukapata raha zaidi pasipo kupata maumivu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa unapokuwa unafanya hizi njia, ni rahisi zaidi uume kuweza kuingia katika uchi wako we mwanamke na ukapata raha zaidi pasipo kuumia zaidi. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unanyonya, hakikisha unaponyonya unanyonya kwa ufanisi kutoka huku taratibu. Unaponyonya pia unakuwa unachezea korodani za mwanaume ili mwanaume pia aweze kutengeneza uteute katika uume wake, kwa sababu mwanaume pia akiwa na hisia zaidi, mara nyingi huwa kuna uteute au majimaji ambayo yanatoka katika kichwa cha uume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapokuwa unatengeneza vile, basi unafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi, na pia uwe na wewe pia uweze kusisimka zaidi na zaidi. Na pia baada ya kunyonya hivyo, basi hakikisha korodani za mwanaume unazinyonya kwa taratibu, sio unazinyonya kwa kungunya, kwa kubinya sana, hapana. Unakuwa unazinyonya kwa taratibu, utafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na pia aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo hatua ya kwanza kunyonya uume mkubwa ni kichwa cha uume, kifua, uume wote, kumungunya wote, na pia unakuwa unachezea korodani za mwanaume. Na usisahau, baada ya kufanya hivyo, hakikisha katika uchi wako wewe mwanamke, kama mtatumia kondomu, ni vizuri zaidi kutambua kuwa unaweza kuweka nani mate katika uchi wako wewe mwanamke, ili uume uweze kuteleza wote kwa pamoja na uweze kupata raha zaidi, kwa sababu watu wenye uume mkubwa wengi wao wanawake wanapata maumivu makali. So kuna uume mkubwa na mwanaume mashine, kwa sababu mwanaume mashine ni aina ya uume ambao ni wastani. Lakini kati ya uume mkubwa unakuta mwanaume ana uume yaani kaa guu la mtoto au mkao mkono. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama Mwanaume umeolewa na mwanaume ambaye anakula mtoto, ni vizuri zaidi kufuata hizi hatua ili uweze kupata raha zaidi. Na kumbuka kuwa ndoa nyingi au baadhi ya ndoa zimeweza kuvunjika kwa sababu ya kukuta mwanaume ana uume mkubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama una uume mkubwa au mume wako ana uume mkubwa, unapata kila siku unapata maumivu, kila jirani yako anakusikia unapopiga kelele, basi ni vyema zaidi kufanya hizi njia au hii njia ya kuweza kunyonya uume wa mwanaume akaweza kupata raha zaidi, na pia ukaweza kutengeneza njia zaidi ya kuweza kupata raha zaidi wewe mwanamke. Kumbuka unapokuwa unafanya hivyo unakuwa unatengeneza njia ambayo utaweza kupata raha zaidi wewe pia. Na kwa wale ambao hawapendi kunyonya sehemu za siri za wanaume, kuna njia ya kuweza kufanya ili uweze kufanya uume mkubwa uweze kupenyeza katika uchi wako. Tambua unaweza kupaka mate katika kichwa cha uume wewe mwanaume au mwanamke ambao unyonyi sehemu za siri za mwanaume. Baada ya kupaka mate, hakikisha unaweza kupekecha kichwa cha uume taratibu, unapekecha katika kichwa cha uume, hususan katika ule mviringo ambao umetailiwa. Unakuwa unapekecha taratibu, mwanaume atasisimka zaidi na zaidi. Lakini kumbuka vidole vyako unaweza kuwa umevipaka mate ili waweze kupata hisia zaidi mwanaume. Baada ya kufanya hivyo, anza unaweka vidole yaani mate unaweza kuyapaka katika uume wako, uume wa mumeo, alafu unaweza kusugua taratibu na pekecha taratibu. Na pia njia nyingine ya kuweza kutengeneza uteute katika uume mwanaume, unaweza kushika uume mkubwa ule wa mume wako, alafu ukaanza kuchezesha katika kisimi chako. Yaani unakuwa unaburuza hivi. Unaburuza hivi katika kisimi chako. Utafanya mwanaume aweze kupata hisia zaidi na aweze kutengeneza maji maji katika uume wake, na wewe pia uweze kutengeneza maji maji, na itapelekea muweze kupata raha kwa pamoja, au uume uweze kuzama wote kwa pamoja pasipo kupata maumivu ya aina yoyote. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Nafikiri umeweza kufahamu kuwa ni njia gani au ni hatua gani au style gani ya kuweza kunyonya uume mkubwa ili uweze kupata raha zaidi na zaidi. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini usikose kufuatia makala zangu katika chaneli yangu ya Daima Kiganjani. Hivyo ni vyema zaidi ukabofya alama nyekundu inaandikwa subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Lengo la chaneli yangu ni kuweza kufundisha staili mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia wewe au njia mbalimbali za kuweza kusaidia wewe uliopo katika mahusiano au uliopo katika ndoa muweze kufurahia zaidi ndoa yenu au mahusiano yenu. Asante kwa kunitazama.